Atulie sasa, hii ndio ya mwisho jamani. Zai, too much bwana. Hii ndoa ya sita iwe ya mwisho. Baba yako Clemence Mwandambo amesema hivi.
Mke mwenzake na Zailisa.
Niko hapa, yani Zailisa anaolewa ndoa ya sita, niko pale pale. Nyie, Manara nidanganya.
Zailisa ndoa ya sita, wewe huna hata moja.
Hata moja. Nachoka mimi.
Umeona ile ndoa na nikaona baadhi ya comment za watu wanasema mbona kama haina userious fulani hivi, kuna namna walihisi labda wanapigwa, kuna mchongo Zailisa labda akapata anataka kupromote na nini. Wewe umeona ile tukio akisaini kile cheti cha ndoa, ni ndoa ipo au kuna namna umedadavua pia umeona tumepigwa?
Mimi ndoa za Kiislamu hata sizijaji. Ndoa za Kiislamu yani ni chap kwa haraka. Ndoa 300,000 imeisha. Kwa hiyo ni utamaduni wao tuseme. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu. Wako sahihi, ameolewa, umeona cheti cha ndoa. Ndoa za Kiislamu nyingi hazina gharama. Kwa hiyo inshallah nikawe ndoa njema.
Bwana Saidi kachukua jiko.
Kashajipatia mtoto mrefu, mtoto twiga twiga. Sema Zailisa kama hana nyota na Saidi, kwa sababu Saidi ni mtu wa nyuma ya kamera. Ingekuwa ndo kama Manara, nadhani wangekuwa ni best couple. Wanapendwa na watu wengi sana hiyo.
Zailisa na Saidi watu wanapenda kapo.
Hawaipendi kwa sababu ya hatumuoni Saidi sasa jamani. Ingekuwa kama hivi na Manara, ingekuwa ni moja ya couple ambayo tunaipenda. Tunatamani tuwaone wote. Yaani tunapenda vitimbi vyao, leo wametoka huku, wameenda huku, wameenda dina, wameenda huku. Vile ndio vitu tunapenda Mbeya.
Ndoa ya sita kwa Zailisa, nimeona bwana mambo maneno yamekuwa ni mengi. Wanasema mpaka mzee wetu yule ana trend sana mitandao Climax anasema akabinti ni sio neno zuri kulitumia sana, lakini anasema ni kamalaya na nini. Unaolewaje binti wa miaka 26 ndoa sita?
Kwanza mimi nimpongeze Zailisa kwa kuipokea positive. Unajua kitu kitokea kwenye mtandaoni, hata mtu akurudia kivipi akutukane vipi, unavyokipokea vizuri, unaona post unachangamka. Yaani ile ndo inakuwa ni jambo zuri. Lakini ukiwa ange panic, sijui ni kwa nini mzee unatukana, unatafuta kiki, sijui nini na alichokisema yule mzee ni kweli, ndoa ya sita. Yaani una miaka 26 ndoa sita. Ukifika miaka 50 itakuwa ni ndoa, utakuwa na ndoa ngapi? Kwa hiyo alichokisema ni kweli, lakini kwenye uzuri pale mimi ni Clemence Mwandambo nilimkataa kwenye kusema eti mbaya. Zailisa ni mwanamke mzuri. Hata akiwa na makeup ni mzuri.
Sema mpaka makeup.
Alafu mshamuona mwanamke yote akiwa mweupe ni mzuri.
Mwanamke yote akiwa mume.
Mweupe ni mzuri. Yeah.
Sio kawaida kwa Manara bwana kuchukua huu muda ambao hatujasikia, maana alikuwa ni mtu atoa kitu weka kitu. Safari imekuwa tofauti sana. Unahisi ni kwa nini kwa Haji?
Kwa Haji Manara ni kwa sababu akaunti yake imepotea. Unajua Instagram bwana, watu wanakufuatilia ukiwa una jambo. Kama una akaunti ya Instagram watu hawakufuatilii. So nadhani kile kitu kinamtafuna, kinamtesa sana. Hakuna kitu kinamuumiza kama akaunti yake, na akaunti yake ndio hivyo ilisepa kwa ajili ya kupigwa copyright nadhani na yule Pastor Tony ambaye alitrend kipindi cha Guess. Yes. Hali yake ni mbaya, ndio maana unamuona ana hasira, anamtukana Maimartha. Yaani ni yuko kwenye situation nzuri afu watu wanamdhihaki. Yeah.
Unaona video za Haji, matukio yake akiwa kwenye masuala yake ya kampeni na nini. Pia unaona watu wanachokizungumza kwamba Haji ni kama hayuko sawa, lakini pia hata afya yake inaonekana kama haijaimarika.
Yes, tulimuona kama wamesema sijui amepelekwa sijui hospitali, anaumwa, kama amepata depression na nini. Ile yote ni akaunti yake kinachomtesa, wala sio kwamba ni mtu wa kuumwa kiasi hicho. No. Ni akaunti tu inamsumbua ile, na ikirudi atakuwa sawa. Na pia anaweza akaanza upya na akafika pale pale. Mbona sisi akaunti zilipotea na tukaanza upya, tukakaa kwenye misingi ambayo watu wanahitaji, tukakaa kwenye sheria ambazo Instagram inahitaji. Yes.
Nikakumbuka comments watu wanazosema bwana Haji Manara kakonda, ikanikumbusha story ya Idris Sultan na Mimi Mars pia. Ni master ambao pia wamekuwa kwenye hiyo situation kuzungumziwa hivyo kwamba hali zao za kiafya kama zimezorota fulani. Umeona video ya Mimi Mars, lakini pia unaona kile ambacho kinaendelea kwa Idris Sultani. Tuanzie kwa Idris, unahisi Sultani labda pengine pia anapitia msongo wa mawazo na afya yake kupelekea kutokuwa sawa?
Yeah, Idris Sultani ni mtu ambaye mimi ndo nilikuwa shabiki yake namba 1. Kwa hiyo nilivyoanza kuona stories na kwanza nilipigiwa simu nikawa kama siamini what is going on. Lakini kwa sasa hivi nimeona kabisa jambo limekuwa serious. Idris Sultan anapitia changamoto kubwa sana ya maisha. Kuna mtu Kuna mtu amepanda naye amempakiza kwenye gari akasema, mbona Idris yuko hivi, kwa nini? Hata ile mambo perfume ajipulizi tena perfume, yani anukii, kwa nini Idris anakuwa hivi? Mimi nimefuatilia hili jambo kiundani, nimekuja kugundua issue sio watu wanasema sijui bangi, sijui madawa kulevya, no. Yaani nimekuja kugundua kumbe issue sio huko kabisa, watu watoke huko. Kuna vitu vingine ambavyo vinamtesa yeye mwenyewe ambaye anatakiwa confess, aviseme kwa mtu ambaye alimfanyia ili aweze kumsamehe, aendelee na maisha yake.
Maana yake ni kwamba Idris kuna mtu alimkosea.
Kuna mtu alimkosea, yeye mwenyewe alimfanyia vitu. Katika kumfanyia vitu ikaonekana kama alikosea. Yani ni hivyo nilivyoelezewa story kwa ujuujuu. Kwa kama alikosea. Kwa hiyo vile vitu alivyokuwa yeye yule mtu, maana ni mwanamke, alivyokuwa yeye vile ndo alivyo Idris sasa hivi. Kwa hiyo yule dada sasa hivi Mungu amemsaidia, mambo yameenda sawa, lakini ndo yamekuja kugeuka kwa Idris.
Yaani mambo yamemgeukia.
Kwa hiyo watu wanaposema ni sawa anavuta bangi, lakini Idris kuvuta sio kwamba ameanza jana ujuzi. Ni mtu ambaye watu wa maarufu tunajua wengi wanatumia hivyo. Sasa kutumia hiyo ya Idris ilikuwa sio ya kwamba ni yule ni addicted ya kwamba atakaa mpaka ataharibika kiasi kile. Kwa hiyo kuna vitu vinamtesa Idris, anatakiwa confess, mambo mengine yaendelee. Yeah.
Kwa Mimi Mars.
Mimi Mars sasa, mimi sio mtu wangu wa karibu na sijui, nimeona tu ghafla kakonda, maana ama wasanii hao watatuchanganya.
Sema sio kwa kishepu. Amekuwa CARRYMASTORY.
Yani hata mimi kidogo hata nina vinyama nyama jamani. Mimi Mars nini tena unaelekea wapi? Yani mimi na vinyama kwa Mimi Mars, yani namzidi kabisa unene. Yani mimi ni mnene kwa Mimi Mars kweli, wakati alikuwa na mwili wake mzuri tu. Mimi naona wanaume wengi wanasifia unene, lakini Mimi Mars ameamua kujikondesha. Sasa I don't know, sijajua kwa nini ameamua kuupenda huo mwili. Sio sawa
Ameenda kule kwa Wema Sepetu.
kwa Wema Sepetu na sijajua, lakini sio msongo wa mawazo. Mimi Mars yuko okay. Sio kwamba ana ugonjwa au anaumwa nini, yuko sawa. Nikaamua tu kujipunguza na ana focus sana na mazoezi. Yes.
Sema kama kazidisha.
Akuzidisha ni yeye kataka, lakini akiamua kunenepa pia ataweza. Na yeye nadhani yeye ndo kataka afike pale. Yeah. Ila haimpendezi kikweli. Arudishe nyama kidogo.
Hajapendeza.
Tunasemwa sana vipi mbao tunasemwa sana. Wewe unakuja tena kufanyia kazi tunataka kunenepa.
Sawa bwana Kerry, mambo ni mengi sana mjini. Wanasema this time Diamond kawa wa moto sana. Yaani kama vile ni msanii tena ambaye anaanza mziki, kumbe mkongwe kabisa. Project back to back, lakini pia tunaona namna ambavyo anafanya fujo, ana promote project zake, lakini pia kubwa ni namna ambavyo wasanii wanamsupport. Tumeona kwenye video yake wasanii kama Marioo, Jux kuonekana na wasanii wengi. Nimeona moja kati Suma Mnazaleti anasema Marioo siku akiwa na video akamtaka Diamond, je, Diamond atatokea? Atakubali? Kwanza tuanzie kwa kina Marioo kumsupport Diamond. Tuliona pia ile video Marioo nadhani ilikuwa kwenye kampeni kwenye show, Marioo akaenda kumsalimia Diamond, watu wakasema Marioo kama analeta shobo.
Hapana, si anatashobu. Hata wewe unapokuwa darasani kuna yule mtu ambaye anafanya vizuri, lazima wewe unamfuatafuata, unakaa naye karibu naye. Nadhani ile inasaidia labda kumpanua kiakili, kumpa kuangalia ni namna gani na yeye atavuka. Unajua Marioo hapa Tanzania ashamaliza, ashaimba kila kitu. Sasa next step anafanyaje kwenda huko kimataifa ambapo ndo ukubwa wenyewe anaenda kuupata. Ndo kinachomsumbua. Kwa hiyo kukaa kuonekana kwa Big Diamond ana mashabiki wengine nchi mbalimbali. Kwa hiyo ni kama anajisafishia njia yake vizuri.
Marioo yuko sawa tu.
Sawa, Marioo, Jux, yani wako sawa. Kukaa karibu na Diamond haimaanishi kwamba unakaa kwenye aina, yani ufikirie negative, no. Kwenye upande wa positive wanafaidika sana. Lakini sasa sijajua kwenye anapokuja Marioo kumtaka Diamond.
Diamond swali liko hapo. Diamond Marioo akimhitaji Diamond.
Jux akimhitaji Diamond atampata. Kwenye Marioo kumhitaji Diamond labda iwe collab, lakini kumtaja atakaye kwenye video yake tu from nowhere, sijui kama Diamond ataenda.
Interviews alizofanya Ibra na baadhi ya maandiko kuzungumza kwamba wakati anapitia situation ya kutaka kuondoka kwa Harmonize, Diamond ni mtu ambaye alimpa support kimawazo na nini, stories zikawa ni nyingi sana, lakini baadaye ni kama Harmonize akajibu kwa vitendo hivi, akachia project ambayo amemshirikisha Ibra. Wapo wanaosema kama Harmonize alifanya makusudi hivi kutaka kumkomoa Diamond hivi kwamba we huyu mbona niko naye sasa.
Katika swali ambalo nilikuwa nalisubiria ni hili hapa. Tamani kuongea kidogo. Ibra ameondoka Konde Gang, hajaondoka kwa wema. Kama angeondoka kwa wema wasingefikishana BASATA. Harmonize alikuwa anamkunjia kama hataki kumtoa. Ilikuwa sio mbaya, walimaliza wakaendelea vizuri. Harmonize ni mtu ambaye anafanya maamuzi yake mwenyewe, yani hana timu inayomshauri vizuri. Kwa sababu Anapokurupuka, anapoamka ndo hicho hicho anataka kukifanya, which is not good kwenye muziki wake kwa standard aliyokuwepo. Anatakiwa afanye vitu kwa akili kubwa sana. Cha kwanza kuachia kolabo na Ibra, alafu Ibra haposti hata Insta story, yani haisupport hata kwa udogo. Ile kitu imemwandarate sana Harmonize. Anaweza akachukulia kimasiara, lakini sisi watu wa muziki tunaofuatilia tunaona kwamba Harmonize ameshoboka kwa Ibra, alafu Ibra ameamua kumkataa. Kwa sababu gani? Ibra naye kaachia ngoma, ana promote muziki wake. Ibra sasa hivi kajipata, anaendelea, sio kama kajipata kivile, lakini anafanya muziki wake, unaona kabisa Oya Gang inafanya vizuri. Na yeye mtoto anaanza kutambaa, kukaa, mpaka huyo anasimama, anatembea, anakimbia. Sasa kitendo cha Harmonize kuposti ile nyimbo alafu Ibra kutofanya support ya aina yoyote, kiukweli hapo Harmonize anatakiwa ajiangalie mara mbili au mara tatu. Kwa sababu ilikuwa haina umuhimu wa kufanya vile. Either hiyo collab ingesubiri mambo haya yaishe, ubifu limeisha, bwana naachia ngoma na Ibra na video. Sasa hivi ile ngoma kama haina video, hajakufanya hivi na video na Ibra akiwa pale Konde Gang, Ibra atamsumbua kufanya video. Itakuwa imeishia hivyo, haina video.
Okay, Harmonize ili walimwengu wamuelewe, pengine alete video haya ile.
Hawa watu wako sawa. Mimi Ibra hawezi kuwa sawa na yule kwa alivyomfanyia, hawezi kuwa sawa kabisa. Yule mtoto anaonekana na kinyongo. Alafu anavimba ile anajeuri kwa sababu tayari sasa hivi ashaona njia ya muziki wake, mimi nataka nipambane mwenyewe. Kwa hiyo Harmonize yani ananikwaza kwa sababu vitu anavyofanya is totally local. Yani hafanyi vitu kwa kufikiria, hafanyi vitu kwa ukubwa, anajichukulia simple. Yani yupo tu, naona anaendaenda tu kwenye muziki wake kwa kweli. Yani sikuona umuhimu wa yeye kutoa ile collab na Ibra kwa sasa hivi. Na tunasema kwa sasa hivi kwa sababu hawako vizuri. Wangekuwa baadaye wangekuwa washikaji wanaongea, Ibra huenda angekuja kuomba collab, brother naomba tufanye collab, yani wangekuwa vizuri, wangekuja kutoa ngoma ingeenda vizuri. Ngoma ni nzuri, alafu unatoa na mtu mwenyewe akusupport mhusika, yani hiyo ni nini? Harmonize kaniuzi bwana.